Made a pro baby, made a pro baby, made a pro baby.
Eyo, eyo, ladies and gentlemen, kama kawaida mpaka home imerudi tena. Mimi naitwa Stewart George, what's really going on? Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanyaga every day, every day kuwatokelezea wasanii wako ambao unawapenda ili tuweze kupiga nao story kibao, au sio? Nyuma kamera yuko mtu mzima Mau Teru. Machalio Arusha anasema tunatimba mpaka manyumbani kwenu. Sasa leo tumetimba mpaka kipande cha mtu mzima Platform. Hebu karibu hapa ili tuweze kwenda kupiga story na Bundi Chizi ambaye anafanya fresh sana na goma lake ili hapa linaitwa Fall au vipi? Da, kipande hiki hapa kama giza fulani hivi, au sio? Ngoja tuone inakuwaje. Ngoja tugonge alafu tuweze kupiga naye mastori kibao. Bundi toto mbadi kabisa, moja kati ya vijana generation mpya ambayo inafanya vizuri sana, anaitwa Platform na goma lake na Mario linaitwa Fall. Ai, my brother.
Kama udi kabisa.
Mambo vipi? Uko poa?
Unyama mzee, karibu.
Eh bana, ndo umejichimbia ushuani huko.
Hamna bwana.
Sasa tunaingia ndani bana, tupige story na mwanetu ametukaribisha fresh sana. Hapa ndo home, si ndio?
Yeah, karibuni sana.
Eh bana, tunashukuru sana mwanetu, tunashukuru sana. Yo, hapa ndo home kwa Platform nini, tumeshatimba kama hivi. Tuweze kupiga naye mastori kibao bana. Ngoja kwanza tujiegeshe kwanza hapa kwenye coach kwanza, usio mastori yawe mengi. My brother.
Eh bwana eh.
Ishi ni hiki kipande ndo kinaitwaje?
Karibuni bwana. Eh bwana, huku ni Mikocheni.
Ah, Mikocheni.
Yeah.
Mikocheni katika area nyingi Dar es Salaam. Why umeamua kuchagua kuja kuchill Mikocheni?
Nimekaa sehemu nyingi nyingi kidogo. Nimekaa Mwananyamala, nimekaa Sinza, Goba, Mbezi. Kwa hiyo Mikocheni pia ni sehemu ambayo nilikuwa napenda pia. Yeah.
Ilikuwa ni dream yako siku moja kuja kuchill kipande hiki, maana huku ushuani mzee wangu ujue.
Hamna, unajua sisi tunafanya music sasa, ukiwa unakaa sehemu yenye makelele pia sometime inakuwa ina disturb. Kwa hiyo kama unaenda kwenye sehemu zenye kelele, basi unaporudi home pia unahitaji utulie sehemu ambayo kidogo patakuwa quiet.
Yeah.
Yeah.
Baba, ili kochi kwanza nilokalia so poa yani. Unajua yani najisikia kama kweli yani nimerelax au vipi bana? Hivi ni vitu ambavyo huaga vinapatikana ndani ya house kama hivi unavikuta, ama inabidi urent house alafu uweze kuvinunua pia?
Hapa tume rent tu hii house, hivi vingine tumekuja navyo wenyewe.
Oh.
Eh.
Gharama sana mzee wangu ujue.
Yeah, ni gharama sure.
Au sio?
Yeah.
Da, noma sana. So ukiwa home ni kitu gani ambacho huaga unapenda sana kukifanya?
Niko na mwanangu Tracks hapa.
Okay.
Kwa hiyo sometimes tuna make beat, vibe vibe nini, na chini yupo Kimambo hapo, kwa hiyo ukipata kitu unashuka chini unaingiza. Lakini mara nyingi pia napenda kucheki documentary. Yeah, movie movie hivi. Yeah.
Nice, nice. Mi napenda sana documentary sometime huwaga naangalia sana za washikaji wangu kina Lil Baby and all that. So natamani kujua kama ukiwa home hivi, si ndio, kuna njaa sometime inakuja hivi, alafu kama unaona jiko kama unalikataa hivi, nani anahusika hapa kufanya mitikasi?
Sometime tunafanya yenyewe, lakini pia yupo dada hapa ambaye sometime anatusaidia, ila mara nyingi tunafanya yenyewe. Yeah.
Da, mtazamaji wa Global TV Online, niko na Platform hapa Mikocheni, hapa ndo mkwake na ndo sehemu ambayo ameamua kujituliza kama hivi. Sasa najaribu kujiuliza swali mtazamaji kwamba Ruby alikuwa anapenda kukaa hapa ama alikuwa anapenda kukaa hapa na vitu kama hivyo. Ruby ashai kufika hapa?
Hapana.
Hajawahi.
Hajawahi kufika.
Ukupenda apajue hapa ama ulikuwa bado jamia?
Hapa nilikuwa sijahamia na nimehamia hapa tayari kila mtu anaishi maisha yake, tushaachana. Yeah.
Sasa unajua kuna mtu anatazama sasa hivi yuko nyumbani pale, alafu unajua mashabiki wenu waga wanakuwa na dream kwamba da, yule kijana yani hata kama atakuwa na mtu fulani lakini mimi nampendaga nini, anakuwa na dream zake za kuwa na wewe. Hivi kama mtu ana wish kwamba siku moja anaweze kuwa na Platform, sasa hivi Platform atakuwa yuko kwenye mahusiano ama imekaaje?
Mimi mtoto wa kiume bwana, lazima niwe kwenye mahusiano. Yeah, nipo kwenye mahusiano, nipo na mtu ya.
Sasa kama kuna mtu hapa, kwa nini hatujamkuta la mama nyumbani?
Ya, mmekuja time mbaya tu lakini mngemkuta hapa.
Si ndio?
Yeah, mngemkuta.
Nice. So hapa ni sebleni, unapenda kuchill hapa kuangalia angalia documentary na vitu kama hivyo, si ndio? Sehemu gani nyingine ambayo hapa kwako unapapenda zaidi, yani ukichill unaona kwamba yes.
Napenda kuchill chumbani pia. So unaelewa ya, kwa sababu napata ile upepo fulani, tuko karibu na bahari hapa. So,
Unaweza ukatuonyesha sehemu ambayo unaweza kupata upepo kweli? Eh? Yangu tukatuonyeshe bana. Mimi natamani kuona chumba cha platform ambapo wanapigwa upepo bana. Eh? Twenzetu bana mwanangu.
Bwana, sasa imekuwa ghafla sana, si unaelewa?
Hujafanya usafi.
Dada kashapita lakini ndio hivyo. Hapa pia ni sehemu ambayo pia napenda kusimama kuangalia kidogo bahari. Yeah,
Hapo ni corridor hapo. Twenzetu yani. Umeona watoto wa nani wa Tandale kule tunaita corridor, kumbe ni balcony. Mambo gani tena mimi naleta ushamba. Twende kwenye balcony, lakini hapa ni jikoni pia, si ndio?
yeah, jikoni fulani.
Eh, hapa ni jiko nini ndo kitu kinatoka hapa. Unaoshaga vyombo mzee?
Noshaga ndugu yangu. Kwani sister Jumamosi na Jumapili aji.
Uoshagi. Kweli?
Kwa hiyo inabidi tuoshe vyombo.
Platform, mbona unaonekana kama wewe hata ugali hujui kupika? Au ndio ule unapika ugali na Blue Band ni?
Cha Jumanecha hapa mimi nakishusha.
Si ndio? Eh, wewe unyama sana. Yo, so ladies and gentlemen, hapa ni kwenye balcony au sio eh? Ambayo mwanetu anasema anapenda sana kuchill. So hapa ni maeneo gani yani panaitwa?
Hapa ni kwa mshua wetu yule Nyerere hapa. Ile.
Ah, ndo kwa Nyerere. Okay.
Ya, kwa hiyo majengo yanaitwa Wikicha, linaitwa Wikicha Tower.
Ah, ni wiki chataa. Unapata shida sana kumwelekeza mwanangu kichataa.
Tunaiona gari ya bwana Kimambo pale nini.
Ah. Oh, Kimambo sometime pia uwaga amekuja amechill naye kidogo huku nini?
Yeah, ile eneo alilozungushia ni la kwake hapa. Ndo anapokaa.
Hey, Kimambo last time tulikutana naye Sinza bana, ila tutamtembelea pia naye kipande hiki.
Yeah, Kimambo tajiri hapa bwana.
Si ndio eh?
Amiliki apartment mbili.
Mziki unalipa?
Kijana anapata hela, ana hela.
Kwa platform mziki unalipa sana.
Kwa ambao wameshafanikiwa unalipa. Sisi mi siwezi nikawadanganya ambao wanakuja kwamba muziki unalipa au haulipi. So, lakini ukikomaa muziki utakulipa. Ukiamini kwenye kile unachokifanya muziki utakulipa. Yeah.
Wanasema bana vijana sasa hivi ambao ndo wanakuja new generation, alafu kama ka handsome fulani hivi kidogo, basi kuna bills zinalipwa na watu fulani, yani unakuta labda kuna kamama fulani kako mahali kanamweka platform ndani nini nini. Hizi story ukikutana nazo waga unachukuliaje?
Sasa hizo story zipo, so unaelewa. Ni story ambazo tunazisikia zinakuwepoge, lakini kwa mtu kama platform, hata mtu ambaye ana date nami, yani light kwamba mngemkuta, sema tu ndo kashasafiri, so unaelewa, mngemkuta hapa nini, ni the same tu, so unaelewa. Sijawahi kudate na hivyo vitu, na kama wapo ambao wana nini hizo vitu pia ni maisha, kwa sababu unajua upendo bana, upendo ni kama upofu, unajua. Kama unampenda mtu upo tayari kumfanyia chochote. Kama unampenda mtu upo tayari kufanya chochote kwa sababu ya huyo mtu. Kikubwa muwe mnapendana tu, unajua. Na mapenzi hayazingatii umri. Mapenzi hayazingatii kwamba yeye ni mnene, mfupi. Mapenzi ni moyoni tu. Sio unaelewa, moyo ndo unaongea. Kwa hiyo nadhani ni vitu vya kuappreciate kama mtu, hata mtu itokea anatoka na mtu gani, ni vitu vya kuappreciate kwa sababu hujui wamependeana nini. Yeah.
It's all about love. For real. Mimi nataka nikupe mic hapa. Nipigie verse moja ya Fall, au sio? Ile ni ngoma yangu pendwa kabisa, na leo nimemtumia mama la mama nikamwambia bana, unajua nini?
Hiyo dedication yako ambapo kijana bana huyu ni yupi? Ndio huyu anaitwa Platform, au sio? Kwa nataka upige hii verse hapa ukiwa ujiachie, yani kama vile ndio unapiga zako tizi nini yani Yeah.
Si ndio? Tunaiangalia kamera au vipi? Yeah, okay. Iwe kiangaza kwa masika, uniahidi baby tutafika. Oh mimi na wewe, oh mimi na wewe, iwe raha au mapata shika, kwenye mabonde na kadhalika. Oh mimi na wewe, eh. Oh mimi na we, na kama umeroga basi ongeza tena, nipagawe mazima, oh mazima. Yeah.
Bana, raha vocal kama hii nzuri kutoka kwa Platform uipate ukiwa unapigwa na upepo wa bahari kama hivi nini. Wewe vijana mzee unawaambia watu uko Tandale kule ndani ndani ama uko zako Mbagala inakuwa sio Kinyamwezi, lakini usimuona uko mbali kule unaona bahari. Alafu hii wanahitaji hii wanaitaga nini hii?
Ipi?
Hii miti nazi, umeona bana.
Hii view? Hii minazi.
Majina yanatoka, si unajua kichwa kina vitu vingi na vitu kama vile. So kuna mahali wakati tunaingia pale nilipita nikaona kuna zile bragging, Dogo Janja na tabia yake moja hivi anakufungulia chumba kimoja hivi kimejaa viatu. Nikasema bana Platform mimi nitaenda pale alafu tu vikague kague bana baadhi ya viatu ambavyo viko pale, au sio? Kinyamwezi. So tuanze tundichi mwanangu.
I don't know.
Alright. So ladies and gentlemen, mimi najaribu kukupitisha zile party ambazo ni party za kinyama kabisa za mtu mzima Platform. Tuko nyumbani kwake hapa maeneo fulani hivi panaitwa kwa Nyerere, kipande cha Mikocheni, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanyaga bana. Ningepata kikombe hapa mwanangu, ningepoza koo hapa. Singeelewa jinsi ningemaliza hayo maji, maana maji kidogo imekuwa changamoto. So hapa ni kwenye corridor fulani hivi ambayo ina viatu vingi sana. Kwa hiyo nikasema bana nitapita hapa Platform waniambie, mzee wangu, huu si mtaji kabisa huu?
Yeah. Kamtaji fulani hivi. Yeah.
Hivi msanii kama msanii kuwa na aina nyingi za viatu huwa inakuwa ni kwa sababu ya nini? Labda sometime unaona kwamba ngoja tu ninunue viatu vingi, ama ni kutokana na show mnazofanya? Maana kwenye show si mnaendaga tu mtu ana kodi, au inakuwaje hii?
Mara nyingi mimi huwaga na tunanunua viatu. Nanunua kwa sababu ukisema ukodi unaweza kwa mfano kama hiki ni kiatu cheupe, huwezi ukaenda ukakikodi. Si unaelewa? Kwa sababu unaweza ukakivaa pia kikachafuka, huwezi ukakirudisha kikiwa kimechafuka. Kwa hiyo inabidi ulipie. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwaga nanunua viatu. Nilikuwa chisi viatu sana. Mpaka shemeji yako akasema, "Eh, baby unanunua sana viatu."
For real?
So unaelewa, kwa hiyo ilibidi kidogo tupungue.
Si ndio?
Yeah.
Nikipiga mahesabu hapa, hizi ni Jordan ujue, eh? Alafu inaonekana kabisa kwamba ni Jordan fulani hivi ambayo sio kishkwambi.
Yeah.
Ukipiga mahesabu hapa ghafla ni au hujawahi kukaa mwenyewe ukacalculate ukasema hapa kwenye ile dude langu hili kuna milioni ngapi hapa?
Yeah. Sijawahi kufikiria lakini zimenitoka hela. Yeah, zimetoka hela kiukweli.
Yeah.
Yeah, kama hii nilitoka nayo South Africa.
Yeah.
Yeah. Hii nilitoka nayo South Africa.
From SA.
Yeah.
Umeona bana, hii ni brand gani?
Hii ni brandi tulichukua Puma hii. Yeah.
Okay.
Tulichukua Puma lakini
Dada ndo amefika eh? Dada. Dada umechelewa. Bana, dada ndo amefika ile, afu ujue kwamba sisi tuko real sana, ujue kwamba kweli bana chumbani kumbe dada alikuwa hajapita ndo kapita. So unajua maji ni ya kutafuta tena, au sio? Platform anaongea na simu moja hapo, nataka nikupe idea nzuri. So dada hapa amepita, tulikuwa tumeishia kwenye kiatu.
yeah.
Ukasema hii umechukua shilingi ngapi South Africa? Maana South Africa lazima itakuwa bei kidogo.
Yeah, hii ni landi 5,000.
Land 5,000 ya South.
Kaya.
Ambayo kibongo ni
Kibongo bongo hapo bwana, kwa sababu landi 100 ni kama laki na kitu. Ngoja tufanye hapa ili tusiongee tu, si ndio?
landi 100 inaenda kwenye laki na
Yeah.
ama landi 100 itakuwa laki.
TZ shilling to T shilling.
Yeah.
Kwamba ambao umesema ni shilingi ngapi umechukua?
Hiyo ni 5,000.
5,000.
Yeah.
Ngoja tupige mahesabu hapo. Tuone mwanangu. Hapa sisi tunakukalkuletea kiatu kimoja tu, afu hivyo vingine utajua.
Inakuja kama 600,000 hivi.
Ni 600,000.
Yeah.
Unanunua kiatu kwa 600,000. Muziki unalipa bana.
600,000 bwana.
Na hii yote mafanikio haya umekuja kuyaona kwa sababu unajua platform mimi nakufahamu since call, eh?
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Kama hiki ni gift nilipewa Sonala. Yeah.
Hii ipo zawadi na mala mama.
Yeah.
Sawa sawa da. Hey, Dayo ana ngoma lake linaitwa Ensam, mambo haya. Unaona Wensam unahusika. Huwezi kuwa na sura personal nini afu pewe? Kweli?
Ndo tunarudi pale pale, ni mapenzi unajua.
Ni mapenzi.
Kwa sababu hata mimi pia naingia ni cost mfukoni, si unaelewa?
Nimekumbuka. Zinatoka pia.
Yeah, nikiona kitu hiki nimekipenda, bibi wangu anaweza kavana, naingia mfukoni. Yeah.
Hiyo nzuri kwa sababu ukiwa unapewa tu afu utoi unakuwa selfish.
Sure.
Bana kweli kama hii hapa tu ni 600,000, kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu ukajua ni gharama kiasi gani ambapo imefanyika hapa, au sio? Kwa hiyo mi nadhani hii itakuwa ni big shout out nyingi sana kwa platform kwa sababu ameweza kutupitisha baadhi ya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kule ndo ukasema ni
Huku ndo anapopumzika bwana platform bwana.
ndo chumbani kwako kule.
Yeah, huku ndo nacheza.
Alafu huku
Huku ni toilet ya public kama wageni wakija nini. Yeah.
si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo huku ndo haturuhusiwi kuingia. Bana platform mimi nimeshukuru sana bana.
Yeah, shukrani pia bro.
Yeah, tumekusumbua sana kuja nyumbani lakini umetupa shavu hilo, kwa hiyo more blessing my man, au sio?
Na ina noma bro.
Yo, so unyama nadhani utakuwa ni mwingi sana. Unyama ni mwingi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.